Ndio kitu imewaleta hapa.
Tumesha yani umechukua msichana hii.
Sisi tu unajua bro.
Unajua huyu ni bibi ya wenye.
Huu ni mtu mwenye police case.
This is somebody's property.
Hii ni police case sasa hii huyu demu anatafutwa na polisi.
Mojapo hii kesi imefika police station.
Kwani Stacy, nikuulize Stacy, ulikuwa na marriage certificate?
Mi sina marriage certificate.
And what shows that wewe ni bibi ya mtu?
Wewe unafikiria kustay kwa ndoa 2 years hiyo ni mchezo?
Acha nisimame bro, umeniogopesha. Yaani
Hiyo ni ndoa bana.
2 years. Sawa, ni ndoa.
Na unajua umeenda extend.
Stacy mtu ulikuwa umeolekea anajua kweli?
Yes guys, welcome, welcome again, welcome to our YouTube channel. So guys, mkiona penye niko hapa manze, Mama Stacy, okay, cameraman anasema. So guys, nimekuja kutafuta Stacy tukiwa na Dangulo. Behind the camera ni Dangulo. Dangulo.
Yes guys, I am Dangulo official hapa hivi niko nimeshikilia kamera, hatuna cameraman leo.
Yeah. Mwambie cameraman ameogopa. Cause umejua, so guys, mamake nani ananipigia simu? Mamake Stacy manze amepeleka hii matter police station. Na acha tujaribu kuangalia kwa yule jirani kama tutapata Stacy. Tukipata Stacy at least tumpeleke mamake. So Dangulo, utanisaidia kwa hii. Kuja tu Dangulo. So guys, before tufike hapo, please make sure you umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare. So hapa, so Dangulo, ulikuwa unakumbuka nyumba yake? Ni huko. Ya, hata hapa kuna jirani fulani hapa. Labda Dangulo, ukijaribu kuangalia unaona nyumba ya nani? Nyumba ya Biko iko na kafuli. Hayuko, hakuna mtu, but kando yangu hapa naona jirani, maybe jirani anaweza tusaidia. Sasa salamia aje. Mambo sister?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Na mbona umekaa hapa nje na saini usiku?
Natumia wifi.
Oh, huku kwenu kuna wifi.
Eh.
Hata mimi naweza connect yangu nianze kutumia wifi.
Unaweza connect.
Okay, so sister, kwanza jina lako unaitwa nani?
Yes. Naitwa Lishi.
Naitwa Lishi. So Lishi, tuko hapa, nataka utusaidie tu kidogo tu, lakini kama tu unaweza tusaidia, tutashukuru sana. Cause so unaishi kwa hii ploti?
Eh, naishi hapa.
Nyumba yako ni gani?
Hii hapa.
Oh, hii ndio nyumba yako?
Eh.
Na iko na mlango ya black. Unajua inashtua. Unajua sisi tukiona vitu za black tunaweza toka mbio.
Si black means danger.
Dangulo. Unaona hiyo nyumba kweli? Unaiamini? So, okay, kuna huyu juu nikiangalia naona Biko ametoka.
Mhm. Hayuko.
Okay, hebu niambie tangu watoke, ushaimuona?
Sijai muona.
Dangulo, unasema Biko haonekani huku.
Hebu muulize huyo jirani.
Na huyu jirani anaitwa Steve. Steve, sijui kama unamjua.
Steve, unaweza mdescribe kidogo?
Okay. Dangulo nimdescribe aje? Okay, ni mrefu. Si mnono but ni mkonde. Alafu amenyoa, si ndio Dangulo?
Nako na kere.
Anakona kierere hivi ya kuchukua mabibi za watu nini nini.
Oh. Huyo bad boy. Hapa tunamuita bad boy.
Huku basi ni kumaanisha anajulikana kulingana na tabia yake.
Tabia ndio inaonyesha.
So hebu tuambie tu anapatikana nyumba gani at least unajua?
Nyumba yake. Nyumba yake ndio hii hapa.
Hii.
Eh.
Nako ndani.
Ako ndani.
Ako ndani. Ako ndani.
Ako ndani.
Peke yake ama?
He, ati peke yake.
Ama alioa.
Alio?
Alioa wapi? Yaani kubadilisha wasichana kaa panti.
Dangulo unasikia man?
Kubadilisha kani?
Kapa anti, anabadilisha madems kapa anti. Na si alituambia ako na bibi surely.
Bibi mgani?
Sisi alituambia ako na bibi.
Bibi mgani?
Unaona? Dangulo unasikia maneno? Unasema nini?
Ati anabadilisha kama panti.
Ati.
Panti ni?
Eh?
Panti ni suruali.
Suruali ya wasichana. So, sisi tuko hapa for a serious matter.
Mhm.
Kuna msichana amepotea.
Mm.
Na huyo msichana ni bibi ya Biko.
Mm.
Na mamake ameleta shida sana.
Mhm.
Si ni kama namjua, kama jirani yako.
Even hii
Unajua Stacy?
si unajua Stacy, bibi yake Biko, Biko mwenye hayuko.
Ama ni mgeni hapa kidogo.
Yeah. Huyu wa hapa. Huyo msichana mweupe, si ndio?
So imagine hii kesi imefika hadi police station.
Potea, so inabidi tuulize huyu jirani yako kama alimuona.
Hebu endeni muangalie, huyo anakuanga fisi.
Hey, so Okay, tunashukuru in case tumpate, tunashukuru sana, sawa.
Ni sawa.
So Dangulo, hii. Lakini kumbuka bwana kwa wenyewe. Lakini so guys, let's watch and see kama Stacy yako hapa ndani, kama Stacy yako hapa ndani, itabidi tumchukue tumpeleke kwa mamake, cause mamake ameleta shida sana. Alikuja mpaka church. Tuna amani, mapepo huku sijui nini, lakini okay. Dangulo sitoroke bwana. Unajua ni mimi tu na wewe. Dangulo, unajua tu ni mimi tu na wewe kwa hii vita.
Mimi niko hapa. Si unajua mimi siwezi kutoroka.
Na kuna mtu kweli? Odi?
Jirani amesema kuna mtu.
Na kuna waka light, hebu kuja uone. Light na waka.
Naona.
Unaona? Uko sure mafans wanaona light iko ndani?
Haizi ona, mimi ndo naona.
Si ufungue tu kidogo tuongee.
Na
Jirani.
Ni jirani tu yako hapa hivi, kuna kitu
Tunataka kuomba chumvi na sukari.
tunaulizia tu.
simuingie.
Niache.
Kiti.
Yeah, rada bro.
Kiti.
Tunaweza ingia kidogo?
Saa hii ni usiku bana.
Okay, tunajua ni usiku lakini si turuhusu tu tuingie ndani. Mbona una sita sita? Ama kuna
Mbona mnakaa ni wale watu nishaiwaona nyinyi?
Ha?
sisi simejua leo hatujakuja na ubaya. At least leo tumekuja tuongee, unaona?
Tumekuja tu kuongea juu ya issue, kuna issue fulani tunafuatilia.
Kuongea tu. Kuongea tu, kuongea tu.
Mnafuatilia hapa kwangu?
Hapana. Yaani okay, kuna kitu tunataka tu tuongee tu. Yaani ile tu kuongea tu kama si unaona tuko tu wawili, mimi na Dangulo. Dangulo ni cameraman. Peke yake tu.
Na kamera ni za?
Okay.
Umeona hata leo hatujakuja na kamera, ni story tu tunatengeneza.
Kamera ni ya?
Ha?
Kamera ni ya nini?
Kamera. Hii hata hatuendi kupost. Ni story tunatengeneza.
Nimeuliza kamera ni ya nini? Sijauliza kupost ama kufanya nini. Nimeuliza kamera ni ya.
Kamera hata record, nimeshikilia tu hivi.
Huyu hata record. Hakuna cha Dangulo si record.
Ah, mimi si record.
Okay,
Hata nikirecord sita save, nita delete.
Dangulo, delete your video, delete your video.
Sawa.
Tusirecord sasa.
Mharakishe juu niko na shughuli zingine za
Okay, sasa tunaweza ingia.
Tunaweza ingia.
kufanya.
Tunaweza ingia.
Mnaweza ongelea hapa ama mnaweza ingia.
Acha tuingie cause hapa nje kuna majirani wa tuingie tu ndani tuongee.
Majirani wanaanza kuweka nini?
Si ndio?
Sawa.
Dangulo? Yes, tuingie tu hapa ndani. Bro, nasikia unaitwa Steve, sijui Steve, sijui Steve.
Leo hadi tumejua jina yako ba.
Unaishi hapa na nani? Cause naona Dangulo, hii ni bag ya dem.
Usimchunguze, maybe ako na bibi. Tu nini tu kuja story imetuleta hapa. So bro,
Kwani demu? Achana na hiyo, rudisha hapo.
Ah, ngoja kwanza.
Sasa umekuja
Dangulo.
wewe ni ukuta imejaa.
mbio.
Wewe kwani wewe?
Si umesema kuna kitu umekuja kufuatilia. Sasa mambo na bag
Wewe umeona ukuta kweli bro?
Ala,
nini yenye umekuja kuangalia.
Umeona ukuta?
hii ni bag ya msichana hii.
Wewe umeona ukuta kweli?
So kuna shida.
Sasa bagi ya msichana, bagi ya wasichana.
Kuna shida.
Na kuna mabagi za wasichana huku mingi.
Hebu nipatie usukani, hebu shikilia hapo.
Peke, mnaweza enda ama?
Cheki bro, fanya hivi.
Juu sasa story mnaleta ni mob zaidi.
Okay. Okay, wacha tukae. Guys, acha Chisaka shikilie ushukani ya kamera bro. Fanya hivi. Turuhusu tukae chini tubonge. Kuna main issue imetuleta hapa.
Unajua huyu jamaa ananikasirisha juu.
Okay. Okay, nimechukua.
Ameingia hapa anaanza kukagua bag, kukagua nini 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 yenye kwa hii nyumba.
Okay. Fanya hivi. That's why umeona, ona, ndio maana umeona nimemwambia achukue kamera.
Mko na nia gani na mimi?
Sawa? Tunaweza kaa chini tubonge.
Hebu kwanza niongee kama nimefunga mlango juu mnaweza kuwa mmepanga watu.
Wala usitufungie hapa, usitufungie hapa bro.
Mnaweza kuwa mmepanga watu wakuja wanihangaishe hapa.
Unataka aya.
Bro, si usiku umelock mlango.
Ah, amelock.
Sawa.
Lakini sisi tumekuja tu hapa tuongee.
Okay, sasa naweza kaa chini tubonge.
Ka.
Kaa tu chini tuongee tu.
Okay, hadi weka na.
Isipite 5 minutes.
Okay.
Niko na shughuli za kufanya.
So bro,
Okay, so brother, mambo.
Mimi niko fiti kabisa.
Uko fiti? Tumwambie unaitwa Steve, ni kweli?
Hiyo ndio jina yangu.
So kuna history ya Biko. Si unajua Biko ule jirani yako. Tunamtafuta tumuoni. Sijui kama unaweza kuwa unajua mali yako.
Sasa unajua mimi mambo ya Biko hiyo unaniuliza kuhusu mwanaume. Hiyo ni kitu yenye unakuja nayo kuniuliza kuhusu mwanaume mwenzangu.
Ndio nakuja kwa main issue, sawa? Mimi nimekuuliza kama umetuonea Biko. Juu sisi mali tuko sasa tunaandamwa juu ya Biko.
Mimi sihusiani na Biko. Biko Ni jirani yangu.
Na mbona siku hizi mlango yake imefungwa?
Na sisi wote tumepangia hapa. Mimi sijui kwenye alienda. Sijui ako wapi.
Okay, hujui pale alienda na bibi yake pia hujui pale alienda. Bibi ya Biko.
Unaweza jua penye bibi ya Biko wako?
Stacy.
Aoni akina nini unaniulizia?
Ah? Ni nani?
Stacy.
Si ni Stacy?
Mmekuja hapa kufanya?
Kai.
Stacy.
Stacy, unafanya nini hapa?
Ni nini? Sina kaa umeona nikifanya?
Stacy kwako ni pale unafanya nini kwa jirani?
Nimekuja kupumzika.
Steve.
Hapana, ukuangi kwako. Unafanya nini hapo? Kumaanisha jirani wewe ndio umeweka Stacy.
Yaani hizo siku zote hizo zenye tumeishi kutafuta Stacy, tumeishi Yaani umechukua
Hiyo ndio kitu imewaleta hapa.
Sisi tu unajua bro.
msichana, unajua huyu ni bibi ya wenyewe.
Huu ni mtu mwenye police case.
This is somebody's property.
Hii ni police case sasa hii huyu demu anatafutwa na polisi.
Unajua hii kesi imefika police station.
Kwani Stacy, nikuulize Stacy, ulikuwa na marriage certificate?
Eh? Mimi sina marriage certificate.
And what shows that wewe ni bibi ya mtu?
Wewe unafikiria kustay kwa ndoa 2 years hiyo ni mchezo?
Acha nisimame bro, umeniogopesha. Yaani
Hiyo ni ndoa bana.
2 years. Sawa, ni ndoa.
Na unajua umeenda extent.
Stacy, Stacy mtu ulikuwa umeolekea anajua kwenyu?
Eh, najua kwetu.
Wazazi wako wanamjua?
Mm.
Ashaipeleka kitu huko ama ni kujua tu?
Eh, ashaipeleka.
Okay.
Sasa bro, fanya hivi. Umechukua bibi ya wenyewe umemuoa ama tunaona juu hadi naona kwa kitanda yako.
So
Kuna shida.
Shida iko kubwa sana.
ndio shida iko kubwa. Unawezaje lima shamba ya wenyewe? Unafikiria kulima shamba ya
Shamba,
Bro, sijui kama ulikuwa umeona Chisaka.
wenyewe ni vizuri?
Guys, unaona unaweza onesha tu ako na towel bro.
wachana na mambo ya shamba nani. Ona, cheki mambo ya shamba. Shamba ikiwa na magugu na kuna mtu anaweza lima, analima. Sasa hiyo maneno mnataka kuniambia hapa ati unalima shamba ya wenyewe, hiyo ni story nyingine tofauti mnaniletea hapa.
Mi hapa I'm shocked.
Mimi sijalima shamba ya mtu.
Na
Hujalima shamba ya mtu na huyu
Ilikuwa inalimwa,
ona.
msichana anafanya nini hapa?
ilikuwa inalimwa.
Wewe unaona, hebu ona Stacy.
Huyu msichana anafanya nini hapa?
Stacy ako na nini?
Huyu msichana anafanya nini hapa?
Leso. Leso na towel.
Wewe uko na huyu ako na leso, wewe uko na tawe.
Wewe uko na towel. Nini mko na bibia
Kuna shida.
Nini mnafanya kwa
wenyewe? Huyu ni
Sasa wewe,
nyumba?
bibia wenyewe bro.
okay, sawa.
Unajua tumekuja hapa hivi.
Kwanza unaitwa sikiza.
Ona tumekuja hapa hivi kutafuta.
Kwanza unaitwa nani?
Ona.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Usitake kujua jina yangu.
Wewe unaitwa nani?
Juu itakusaidia.
Huyo ameitwa Chisaka.
Tufanye hivi, tufanye hivi bro, tufanye hivi bro.
Chisaka nikuulize. Chisaka usikize. Chisaka nikuulize. Ako na towel. Ako na leso, niko na towel. Kuna kitu kingine una expect uambiwe tena?
Lakini sasa mjua
Jamaa uko serious kweli. Uko sawa kweli kiakili? Stacy unafanya nini hapa?
Stacy, tuambie ni nini mjua wewe umetuletea shida sana.
Shida gani?
Mamako alitupeleka police station kutustaki.
Okay. Stacy, first of all, au watu wanakuhangaisha bure.
Mamako anakutaka.
Because unakumbuka hiyo story ilikuwa huko kwa bwana wako.
Mhm.
Bwana wako hakukuwa anakupatia haki yako enough, si ndio? Si ndio? Si ilikuwa hivyo? And then mimi nikasema mimi ninaweza kupatia haki vile inafaa. Then hawa wanakuja kutuuliza, wanatuuliza nini?
Stacy,
Bwana hapatikani, wewe tuko na wewe hapa.
vaa nguo tutoke tuende.
Sasa hiyo tunahusiana wapi naye?
Achana na huyu mwanaume.
Avae nguo aende wapi?
Ngoja kwanza. Huyu jamaa amechukua bibi wenyewe anakaa naye kwake. Alafu anatuambia sasa unataka kutuambia unakaa naye ka sister yako ama?
Soma lebo.
Ndio tunasoma lebo.
And then unaniuliza?
Danguro, unasikia? Anasema tusome lebo.
Ilikulwa.
So, yani jirani, eh?
See these people.
Yani badala usaidie mwenzako unamuongezea matatizo.
Walikula.
Nimsaidie aje? Nimsaidie aje?
Ama umenyonga Biko, umeua Biko. Juu sisi hatujakutana na Biko
Mimi
Biko alienda wapi?
tena.
sihusiani na Biko hata kidogo, sijui kwenye alienda since that time I don't know.
Hapana, hapana. Ona, tuambie Biko ulipeleka wapi?
Sasa kama uko na bibi yake kwa nyumba na hata we unajua bali bwana wako ako.
Mi sijui mahali alienda.
Na hata ushughuliki.
Juu pia shughuliki pali niko.
Aushughuliki hata kujua mali.
And then kwa nini mnatuuliza?
Unajua penye bwanako wako kweli?
Sijui pali yako.
Na kama alikuwa ameuliwa?
So mi hapo sijui cause tangu ile siku hatujapatana na yeye. Tangu uende wa solve sijui mambo ya nini.
Unajua kifuli iko tu na uko na kifungu ya hiyo nyumba.
Sijui hadi nilitupa wapi.
Hadi kifunguo alitupa.
Kumaanisha wewe tangu ile siku ulihamia kwa huyu. Sasa huyu ndio bwana wako sasa ama?
Angeenda wapi?
Ni siku ngapi imepita?
Bro we nyamaza, bro nyamaza.
Sikuhamia.
Angeenda wapi? Mlikuwa mnataka simuite serikali.
Tunaweza kuitia sahi serikali. Tutakuitia sahi serikali bro.
Mimi nimekosa nini? Nimekosa nini?
Bro tutakuitia sahi serikali.
Nimekosa nini?
Makosa yako ni kukaa na bibi ya wenyewe kwa nyumba.
Stacy alikubali, mimi nikakubali.
Stacy, ulikubali?
Mimi hadi sijui vile nilijipata hapa. Lakini tu mnajua tu nilikuja. Hasira at least ikapunguka.
So ni kumaanisha ulimchanganya, ulimchanganya.
Si unasikia? Alikuja hapa hasira at least imepunguka. Then unanuliza tena swali lingine.
Mbona anasema juu venye alifika hapa? Kumaanisha ulimchanganya, si ndio?
Ajui venye alifika hapa. Si usikize, sikiza statement.
Kuna venye wewe ulicheza.
Ajui vile alifika hapa, but at least hasira imefanya nini? Imepungua, si ndio? Then
We, yani sisi huko nje tunasumbukana kutafuta Stacy.
mnasumbukana kutafuta mtu mkubwa.
Mamake analia kila siku.
Bwana, hamna kazi ya kufanya, nendeni mtafute kazi ya kufanya mfanye, kama ni kulima nendeni mlime.
Na ona.
Nani cheki, fanya hivi bro. Wewe ndio unafaa uende utafute kazi ya kufanya. Wacha kufanya kazi ya kulima mabibi za watu bro.
Kama hamjui kitu mmekujia hapa mniambie, siwadanganyi.
Cheki, wewe ndio unafaa uende utafuta kazi ya kulima, si kulima shamba, si kulima mabibi za watu, sawa?
Okay. Dangulo. Dangulo, Dangulo. Nikiuliza Stacy, Stacy, nikuulize. Ushapigiako mama yako simu kumwambia penye uko?
Hapana, nilizima simu hadi sitaki ajue mahali niko.
So utaki kujua, utaki mamako ajue penye uko na utaki ajue chenye unafanya.
Eh. Eh.
Na unaona kile unafanya ni kitu mzuri. Ni jambo poa.
Kukimbia bwanako kukuja hapa ni kitu mzuri.
So sikuwa na otherwise ingine. Mimi sina nakwambia sijui pale
Uko na otherwise aje Stacy? Sikia. Uko na otherwise aje Stacy na uko na babako, uko na mamako, uko na sisi wenye tunaweza kusaidia, uko na nani?
Wewe nikuulize. No. Aenda afanye nini huko? Wewe pia umsaidie. Wewe si ni kama mimi, ni mimi vile nimemsaidia ndio venye ungemsaidia, ungemsaidia aje?
We bro, ona we, sisi kushu jamaa tumii madawa za kulevya huyu.
Yaani bro unanifurahisha sana.
Jiweke vile unaongea.
Ushainiona nimetumia kitu?
vile tumekaa na sijamuona.